10 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Hujambo na asante sana kwa kuendelea kwa nasi katika matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea katika maeneo yote na jitihada zinazolenga kukomesha vitendo vya uhamiaji nchini. Kamishna Jenerali wa idara hiyo nchini Tanzania Dr. Anna Peter Makakala jana Septemba 9 amefanya ziara ya kikazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam, ambako machache kati ya mengi aliyoeleza ni kuwa mgeni yeyote anayehitaji kuingia nchini analazimika kuwa na visa pamoja na passport ya taifa lake.
Tumekuja kwa ziara ya kawaida kabisa katika vituo vyangu vya kazi, idara ya uhamiaji. Kama mnavyofahamu, idara ya uhamiaji ni chombo cha ulinzi na usalama, kinafanya kazi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kinafanya kazi kwa sheria ya uhamiaji sura ya 54 ya mwaka 2016. Idara ya uhamiaji ina majukumu makubwa sana kwa kulinda mipaka, kuhakikisha kwamba watu wote wanaoingia na kutoka wanaingia, wanakaa na kutoka nchini kwa kufuata taratibu na sheria. Sasa mtu yoyote mgeni, kwa mfano leo tuko hapa uhamiaji, tuko uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam, ni ziara ya kazi ya kawaida kabisa. Kama mmeona, mgeni yoyote ambaye anataka kuingia ndani ya nchi lazima awe na passport ya taifa lake, passport ambayo iko hai, lakini pamoja na hivyo anatakiwa kuwa na visa, na kama mataifa ambayo hayahitaji visa, basi mtu huyu atakuwa na pass au atapewa kibali hapa cha kuingia.
Kwanza Dr. Anna Makakala akiwa airport alianza kwa kusalimiana na wageni wakiwemo watalii mbalimbali walioingia nchini na kukagua vibali vyao walivyotumia kwa ajili ya kuingia. Mbali na mambo mengine, amewasihi Watanzania kuwa mstari wa mbele katika kulinda sheria za nchi, hasa katika kulinda na kusimamia suala la uhamiaji haramu, na kwamba idara ya uhamiaji haitafumbia macho kwa yeyote atakayejaribu kuvunja sheria na taratibu zilizowekwa.
Sasa mgeni atapewa muda wa kuingia nchini, lakini akienda kinyume, basi sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tunaona kwamba katika udhibiti wa uhamiaji tunatumia sheria. Wageni wote wanaoingia nchini lazima wafuate taratibu. Sisi Tanzania kama jinsi mnavyoiona ina mipaka mingi sana. Tumezungukwa na nchi 8 katika nchi nzima na mipaka yake ni mikubwa na mipana, lakini tuko katika mipaka yote. Tuna vituo zaidi ya 64, vituo vipo 80, lakini bado mipaka yetu ni mikubwa. Lakini tunafanya kazi kwenye mipaka yote na tunawataka wageni wote waweze kutumia utaratibu wa kuingia kwenye vituo rasmi vilivyorasmishwa kwa sheria. Kwa hiyo mtu yote ambaye atavunja sheria, sheria itachukua mkondo wake. Hatutaangalia kwamba mgeni huyu au Mtanzania yoyote akienda kinyume, hatutaangalia kwamba yeye ni nani au ni kiongozi wa aina gani, kwamba sheria itafata mkondo wake. Kwa hiyo mimi ninawaomba sana wageni wa Tanzania wote wanaoingia Tanzania, tunawapenda wageni, lakini pia sisi wa Tanzania wenyewe tuwe mstari wa mbele kuonyesha ni jinsi gani ambavyo tunalinda sheria zetu na tunalinda nchi yetu.